Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Jerry Silaa, amewataka wananchi kuripoti matukio ya wizi wa mitandaoni unaojitokeza mara kwa mara ili kuweza kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na kuweza kutokomeza wahalifu hao wa mitandao.
Watanzania pale ambapo wanatapeliwa waweze kutumia haki zao za kikatiba kwenda kufungua kesi kwenye vituo vya polisi. Kwa kota hii ya mwisho ya Septemba mpaka Disemba, kwa jitihada tulizoanza kuzifanya mwaka jana, utapeli umepungua kwa asilimia 19. Kwa kazi kubwa inafanyika. Ndio maana nasema leo tumekutana hapa, kama habari hii itamfikia kila Mtanzania na atatekeleza yale tuliyoyasema kwenye zile message sita, basi jambo hili linawezekana. Kwenye jambo ambalo linahitaji kutoa taarifa na watu wanakamatwa. Hata jana nimeona kuna watu wamekamatwa Morogoro kwenye utapeli wa upatu ambao sasa Benki Kuu inashiriki na jeshi la polisi, kwa sababu mambo yote ambayo tunapata taarifa tunayafanyia kazi.
Aidha, amewataka kutambua kuwa hakuna pesa za bure zinazoweza kutolewa katika mitandao ya simu, hivyo asilimia kubwa ya utapeli unaofanyika ni pamoja na jumbe zinazotumwa kwa njia ya linki muunganiko ambazo wananchi wengine wamekuwa wakifungua na kufuata maelekezo, ambapo mwisho wa safari wanahitimisha na kilio cha kutapeliwa.
Kazi yetu kwa bahati nzuri hatushiriki betting ama bahati nasibu. Ukipata ule ujumbe kwamba umeshinda shilingi milioni 5 unaupuuzia. Yuko mwingine labda kwa namna moja na nyingine huwa anashiriki au alishiriki mwaka jana, kwa akipata ujumbe umeshinda anaona kama kweli ameshinda, lakini hakuna ushindi wa rahisi namna hiyo. Akiona leo katibu mkuu anatoa mikopo ama Vodacom anatoa mikopo kwenye mtandao, anaamini kitu kirahisi. Hakuna fedha rahisi wakati wote, unless unataka kuhakiki. Namba 100 ipo, piga 100. Mimi ni mteja wenu, nataka kujua hiki mlichotangaza ni
Wakitoa maoni yao katika mkutano huo, baadhi ya waandishi wa habari wameshauri kampuni za simu kutoa huduma kwa haraka pindi wanapotafutwa na watumiaji wa simu au mitandao ili kurahisisha utoaji wa taarifa na kuendelea kuimarisha huduma nzuri na za haraka kwa wananchi.
Tu naomba kama ushauri kupitia kampuni za simu, hasa kitengo cha huduma kwa wateja, unapo labda umekosea muamala au unataka kuwasiliana na huduma kwa wateja kupitia kampuni fulani ya simu, unawekwa muda mrefu kusikiliza kwamba ndugu mteja, tunasubiri kuboresha huduma zetu, tafadhali subiri. Naomba hicho kitengo kama vipi kampuni za simu warekebishe, badala ya mteja kukaa sana kutaka huduma fulani, labda umekosea kulipa bili au nini, wakiangalie. Alafu cha pili, mimi mwenyewe nilitumia.
Mkutano wa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari umekuja siku moja mara baada ya kuzinduliwa kwa kampeni ya Sitapeliki iliyofanyika mkoani Arusha katika kikao kazi cha serikali na wadau wa sekta ya mawasiliano na teknolojia ya habari kuhusu utekelezaji wa mkakati wa taifa wa uchumi wa kidijitali 2024 3034.